Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
E bwana, hatimaye kijana Founder TZ ameshaingia rasmi kabisa mjengoni WCB Wasafi for Life. Kama mnavyoona kijana ameshuka kwa mbwembwe kweli kweli, mtazamaji. Kijana anaonekana amevaa kapelo ya kisharobalo kweli kweli, haamini kabisa kwamba amefika Wasafi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na hii ni baada tu ya mbunge Babu Tale kumuona kijana akirap mtandaoni, kijana akiimba nyimbo zake za nitatokaje kwenye mtandao. Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz akaamua kutoa tamko kwamba kijana huyu namhitaji aje Wasafi nionane naye, lakini pia niweze kumsogeza sehemu fulani kwenye game ya mziki wa Bongo Flava ambao anaofanya, kwa sababu ni kijana ambaye anaonekana ana kipaji kweli kweli.
Hii ni njia mojawapo ya Dogo kuweza kufika mbali zaidi, na huenda tukashuhudia tukaona akawa msanii mkubwa kama akina Mbosso kama ambao tunawaona. Kwa hiyo Dogo ana kipaji, ameonyesha uthubutu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kitendo tu cha Dogo Janja kufika mahali hapa kwenye jengo la Wasafi, naamini kabisa atakwenda kutimiza ndoto yake kwa 100% na atakuwa msanii mkubwa na atakuwa ni mfano wa kuigwa kwa madogo wengine ambao wana ndoto ya kutaka kuwa wasanii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kikubwa tu ni kumwombea Dogo Janja aweze kutimiza ndoto zake na aweze kupata msaada kama ambavyo Babu Tale ameahidi kumsupport.
Lakini pia Babu Tale amezungumza kwamba Dogo itapendeza kweli kweli kama Dogo ataonekana kwenye Wasafi Festival pale Mtwara. Nadhani ahadi ambazo mbunge Babu Tale ambaye ni meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz alizoahidi kwa kijana, je, ahadi hizi zitatimia ama ni aje? Kwa sababu kijana tayari kabisa ameshafika mjengoni hapa.
Babu Tale kwanza katika historia yake amesimamia wasanii wengi sana, tena ambao wana majina makubwa, akina Madia au akina Midogi hao wametoka kwenye mikono ya Babu Tale, mpaka hao akina Juma Nature na wasanii wengine wengi tu wamepita kwenye mikono ya Babu Tale. Kwa hiyo naamini kabisa kauli ya Babu Tale ni inakwenda kutimia kwa Dogo Janja, na tutamuona pale kwenye tamasha la Wasafi Festival pale Mtwara, na inawezekana tayari Dogo Janja kuna baadhi ya nyimbo kadha wa kadha huenda amekwisha zirekodi. Anaweza akaperform hata nyimbo 3 au 4 kwa kumtambulisha tu pale Dogo Janja. Na kama unavyofahamu Wasafi huwa hawana jambo dogo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uwezo ambao Dogo Janja ameonyesha, hii ni njia mojawapo kabisa Dogo Janja kufikia mafanikio makubwa zaidi ya hapa ambao tumeyaona tu baadhi ya clip tu kwenye mtandao, lakini tunaamini kabisa Dogo Janja ataenda kufanya vizuri.
Kwa hiyo Dogo kaingia sehemu sahihi kabisa, Dogo Founder TZ kaingia sehemu sahihi kabisa mjengoni
Kwanza unapozungumzia Wasafi, Wasafi ni brandi kubwa ambayo imeweza kuwa brand wasanii hata wakina Harmonize na wasanii wengine akina Rayvanny, akina Lavalava, akina Zuchu, akina Mbosso. Hao ni wasanii ambao wamepita kwenye lebo kubwa hii ambayo ina sasa hivi ndio imeshika mziki wa Tanzania kwa sasa hivi, WCB.
WCB.
Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwa Dogo Janja kuweza kusapotiwa na Wasafi.
Sasa unafahamu kabisa kwamba Tanzania wapo vijana wengi ambao wana vipaji kama kijana Founder TZ. Unadhani Babu Tale ameona nini hadi kumchukua kijana kama huyu Founder TZ? Kwa nini Babu Tale asingemchukua kijana tofauti na huyu? Labda angekuwa kijana wa kike ama binti wa kike, tuseme binti.
Babu Tale kwanza ni mlezi wa wasanii ambaye anasimama kama meneja ambaye amesimamia wasanii wengi sana ambao wamefanya vizuri na wana majina makubwa kama vile mwanzo nilivyokuambia. Wapo wasanii wengi sana kama unafahamu kundi la Tip Top, lile ndio kundi ambalo Babu Tale alikuwa akisimamia. Tumeona pia akina Tunda ni zao la Babu Tale.
Wengine wanasema kwamba kijana akasome kwanza, kwamba kijana aende akasome kwanza, aache mziki. Wewe unazungumziaje? Kwamba bado mdogo sana huyu.
Atasoma shule, atasoma na huku akiendelea kufanya muziki, kwa sababu tuliona Dogo Aslay alikuwa yuko shule na anafanya muziki na hatimaye alikuja akafanikiwa, na madogo wengi sana ambao tuliona pia walianzia muziki wakiwa shuleni. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa ni nafasi mojawapo Dogo Janja akiwa anafanya Founder TZ akiwa anafanya mziki, lakini pia akiwa anaendelea na masomo yake. Mi naona hakuna kitu chochote ambacho kitazuia Founder ashindwe kutimiza ndoto zake, kwa sababu wengi wanasisitiza dogo arudi shule. Sidhani hicho kitu kama kinawezekana, lakini naamini kabisa Dogo Janja huyu dogo kama atasimamia vizuri na masomo atafanya vizuri na mziki atafanya vizuri.
Unadhani endapo kama kijana Founder TZ akisimamiwa vizuri, yani uongozi wa WCB ukiwekeza mtonyo mrefu, kijana anaweza kaja kuwa mwanamuziki wa aina gani baada ya miaka 10 au miaka 8 ijayo kwa umri unaomuona hivi?
Atakuwa ni msanii mkubwa, atakuwa ni msanii mkubwa na atakuwa ni mfano wa kuigwa pia kwa vijana au madogo wengine ambao wanatamani kuwa wasanii kama Diamond Platnumz, kwa sababu hata ukiangalia wasanii wengi ambao bado wanajitafuta underground huko chini wanatamani kufikia level kama za Diamond Platnumz, kama siku moja wakipata nafasi ya kushika maiki. Yeah.
Mtazamaji ni kwamba mtazamaji una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini. Unaonaje kwa mtazamo wako kijana Founder TZ ambaye kwa mara ya kwanza kabisa kipaji chake kimeonekana kwa mkurugenzi, kipaji chake kimeonekana kwa meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale. Yani Babu Tale ndio ameona kipaji ama amegundua kipaji cha kijana Founder TZ kutoka Kigoma, kwamba kijana ana mambo mengi, kwamba kijana yuko vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania na ana uwezo wa kufika mbali kweli kweli. Unafahamu kabisa kwamba wakina Harmonize, wakina Zuchu, wakina Lava Lava, wakina Rayvanny wametoka hapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kijana Founder TZ ameingia sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, ya kijanja kabisa, na ndo tuko hapa, tulikuja hapa kwa ajili ya kumpokea Founder TZ hapa Wasafi. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Kitu gani ambacho unakiona kwa Founder TZ, unatamani aje kuwa mwanamuziki wa aina gani kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania? Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba anasema kwamba kijana kipaji anacho, yani sio kijana wa kuungaunga. Kwa hiyo tuendelee kuona kipaji cha kijana ama kijana mwenyewe anaenda wapi na anafika wapi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo tunaishia hapo bwana, tumwachie yeye mwenyewe Founder TZ. Kijana anatamba na ngoma yake ya Nitatokaje. Na hii ni PTV Tanzania. Wala.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.